William Samoei Ruto before achaguliwe alituahidi ya kwamba anatupatia miaka ngapi? 5.
Tano.
Anatupatia miaka 5 ili tuone kazi yake.
Muone kazi yake. Amefanya.
Tusipoona kazi tumvute nyumbani.
Wewe umeona barabara?
Na yenyewe kusema tu kweli, sisi tuko na scorecard. Tutauliza Bwana Kasongo, number 1, umemaliza ufisadi?
Barabara. Tick.
X. Umemaliza maneno ya shule vizuri?
Barabara.
X.
Capitation tick.
Bana, si wache niongee kwanza. Wacha kusema tick.
Si nilikuwa si okay.
Okay, wacha kusema tick sababu gani? Hata we mwenyewe uko university, na capitation yenyu, na capitation yenyu imekataa kutoka.
Rais anafanya kazi. Mimi singeweza kulipa, ni president analipa, ni serikali inalipa.
Now, wakati wa Uhuru watu walikuwa wanalipa 35,000 university. Ye mwenyewe, ngoja, ye mwenyewe alikuwa analipa 35.
I saw. Allow me to rectify.
Right now wanalipa 70,000.
Allow me to rectify this. Please, I saw, nataka unisikie, nisikie moja, nisikie moja.
Bana, ngoja
Unajua the problem ya the difference between the government of William Ruto na Uhuru Kenyatta ni hivi, I saw. Kwa Uhuru Kenyatta kulikuwa na kitu inaitwa negative perception. Kuna kitu kuna propaganda ilikuwa inauzwa.
now tena kwa saa hii capitation ambayo imetolewa kwa mashule juzi, instead of 44 billion, 44.33 billion, ametoa 23 billion.
Umeona? Reality.
Huyu ni mtu ambaye anamaliza shule, anamaliza masomo katika shule.
Hiyo ndio vitu ilikuwa. Uhuru alikuwa anaandika kwa pepa hivi, lakini Ruto analeta yenye iko kwa meza. You see the difference? Yule Ruto analeta vitu, yaani Uhuru alikuwa anaandika hii perception, mnaambiwa 19 lakini haiendi shule.
Now, hata kama ikuwa inaenda shule, lakini watoto walikuwa wanasoma, lakini saa hii watoto wasomi, watoto wanarudishwa shule.
Si ndio? Mbona tudanganyane? Mbona tudanganyane? Wapi walikuwa wanasoma wapi? Wewe unajua Moi University?
Now, saa hii tunaambiwa ati tumejenga Talanta.
Unajua Moi University?
Talanta wakati wa Uhuru ilikuwa ingefaa itengenezwe na round 40, 45,
Mbona hakutengeneza? Mbona hakutengeneza?
45 billion.
Ruto ametengeneza ngapi?
Right now imefika 126 B. Ya nini?
Mbona Uhuru hakutengeneza?
Pesa inadabuliwa kila mahali, uwizi, uwizi left right center.
Mbona Uhuru? Ongelelea expressway bwana, expressway hii, expressway.
Uwizi left right center.
Ili Talanta kwa sababu Talanta ni ya Wakenya.
Right now we are saying
Expressway sasa ni ya mtu binafsi. Hii pesa ya expressway hii pesa inaenda wapi? Talanta hata wale Gor Mahia, wale FC nini watatumia Talanta.
Okay, watatumia, lakini ni haja gani?
Hiyo ni ya Wakenya. Na wewe elewa, wewe nataka uelewe.
Ni haja gani?
Wewe nataka uelewe.
Ngoja, ona, ni ya Kenya tunakubali.
Expressway ni ya nani?
Ngoja, ni ya Kenya tunakubali.
Expressway, expressway.
Ngoja, relax, relax, nitakujibu.
Nijibu, nijibu, expressway, expressway.
Nitakujibu. Ni ya Kenya tunakubali.
Ehe. Ehe.
Lakini ni vizuri i pesa ikue juu ama ikue tu ile ya kawaida ingejengwa nayo.
Nani?
Pesa hiyo ya Talanta.
Wewe umedaiwa Talanta. Wacha ni propaganda bwana.
Hizo ni deni ambayo sisi ndio tunalipa.
Imetoka. Ai, hata Talanta haijaisha.
126 billion instead of 60.
Nani alikwambia? Nani alikwambia?
Bana, hizi ni vitu ziko kwa public domain. Wewe uko university, ingia kwa simu yako uangalie hizo vitu.
Domain wapi? Domain wapi? Mimi sio ni Facebook, mimi si mtu wa Facebook, mimi si mtu wa TikTok.
Not Facebook, enda kwa government portal utaziona.
Mimi ni mtu ya ground. Hapana, haiko hivyo.
Haiko.
45 billion.
Fungua, fungua.
126 billion.
Fungua simu, fungua simu.
45 billion. No, hakuna kitu 120, 126 billion hiyo ni uongo.
Fungua simu, fungua simu. Fungua simu, fungua simu.
Uongo mtupu. Expressway ni ya nani?
Fungua simu.
Hii expressway ni ya nani?
Express ni ya Wakenya.
Ni ya nani?
Ni ya Wakenya.
Wewe unalipia.
Mimi nalipia sababu gani?
Na hiyo hiyo pesa inaenda wapi?
Bado tunalipa deni. Tunalipa deni.
Deni gani?
Inaendea Tanzania, inaendea wa China. Na ukaa ukijua hivi. Na ukaa ukijua hivi.
Ana information.
Right now katika hiyo maneno ya expressway kumekuwa na maneno ya nini tenda. Hii kampuni Bu ambayo imekuwa ikifanya maneno ya tenda hapo for 7 good years hakuna scandal yoyote ambayo tumesikia na Bu, na imekuwa ikirun SGR na hii nini na expressway vizuri sana.
We. What?
Right now serikali ya William Ruto ambaye ni marafiki wa hawa Bu imepeana 560 million kufanya nini ili waendelee.
Ay, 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 ay.
Alafu wamepeana tenda kwa kampuni nyingine ambayo imepeana 780 million.
Hiyo kampuni ni legit, si kama hizi zingine.
Alafu wanatuambia ya kwamba Ruto anaenda anasema, anaambia Kabogo ya kwamba ati ona tu huruma upatie.
Hiyo ni maneno ya uwizi ambayo inaendelea, uwizi ambaye mmeleta katika hii nchi tumekataa nayo, na Ruto ni one term.
Hakuna wizi, hakuna wizi. Musitumike, musitumike, Ruto ni two term.
Ruto ni one term ya nini?
Two term. Mbona Uhuru hakutengeneza?
Pesa inadabuliwa kila mahali, uwizi, uwizi left right center, uwizi left right center.
Mbona Uhuru? Ongelelea expressway bwana, expressway hii, expressway. Heri Talanta kwa sababu Talanta ni ya Wakenya.
Right now we are saying
Expressway sasa ya mtu binafsi. Hii pesa ya expressway hii pesa inaenda wapi? Talanta hata wale Gor Mahia, wale FC nini watatumia Talanta.
Okay, watatumia, lakini ni haja gani?
Eh, hiyo ni ya Wakenya. Na wewe elewa, wewe nataka uelewe.
Ni haja gani?
Wewe nataka uelewe.
Ngoja na ona, ni ya Kenya tunakubali eh?
Eh, expressway ni ya nani?
Ngoja, ni ya Kenya tunakubali.
Expressway na expressway.
Ngoja, relax, relax, nitakujibu, nitakujibu.
Nijibu, nijibu expressway, expressway.
Ni ya Kenya tunakubali, lakini ni vizuri i pesa ikue juu ama ikue tu ile ya kawaida ingejengwa nayo pesa hiyo ya Talanta.
Ehe. Ehe. Eh. Nani? Wewe umedaiwa Talanta. Wacha ni propaganda bwana.
Hizo ni deni ambayo sisi ndio tunalipa
Imetoka. Ai, hata Talanta haijaisha.
126 billion instead of 60.
Nani alikwambia? Nani alikwambia?
Bana, hizi ni vitu ziko kwa public domain. Wewe uko university, ingia kwa simu yako uangalie hizo vitu,
Domain wapi? Domain wapi? Mimi sio ni Facebook, mimi si mtu wa Facebook, mimi si mtu wa TikTok.
not Facebook.
Eh, mimi ni mtu ya ground.
Enda kwa government portal utaziona.
Hapana, haiko hivyo.
Haiko.
45 billion.
Fungua, fungua, fungua simu, fungua simu, fungua simu, fungua simu, fungua simu, fungua simu, fungua simu.
126 billion. 45 billion. No, hakuna kitu 120 126 billion. Hiyo ni uongo. Uongo mtupu. Expressway ni ya nani? Hii expressway ni ya nani?
Express ni ya Wakenya, ni ya Wakenya.
Ni ya nani? Wewe unalipia.
Mimi nalipia sababu gani?
Na hiyo hiyo pesa inaenda wapi?
Bado tunalipa deni, tunalipa deni, inaendea Tanzania, inaendea wa China.
Deni gani?
Na ukaa ukijua hivi, na ukaa ukijua hivi, right now, katika hiyo maneno ya expressway kumekuwa na maneno ya nini tenda.
Ana information.
Hii kampuni Bu ambayo imekuwa ikifanya maneno ya tenda hapo for 7 good years hakuna scandal yoyote ambayo tumesikia na Bu, na imekuwa ikirun SGR na hii nini na expressway vizuri sana.
We. What?
Right now serikali ya William Ruto ambaye ni marafiki wa hawa Bu imepeana 560 million kufanya nini ili waendelee.
Ay, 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 ay.
Alafu wamepeana tenda kwa kampuni nyingine ambayo imepeana 780 million eh?
Hiyo kampuni ni legit, si kama hizi zingine.
Alafu wanatuambia ya kwamba Ruto anaenda anasema, anaambia Kabogo ya kwamba ati ona tu huruma upatie. Hiyo ni maneno ya uwizi ambayo inaendelea, uwizi ambaye mmeleta katika hii nchi tumekataa nayo, na Ruto ni one term.
Hakuna wizi, hakuna wizi. Musitumike, musitumike, Ruto ni two term.
Ruto ni one term.
Two term.